Hii kuwaomba kumchagua Dr. Hussein Mwinyi. Napenda niwahakikishie ndugu zangu wa Zanzibari, endapo mtamchagua Dr. Mwinyi, naahidi kumpa ushirikiano wa kutosha mkubwa sana. Nitashirikiana naye katika kulinda na kutetea masilahi ya Zanzibar. Ninajua sasa hivi kuna swala la mafuta. Nataka niwahakikishie Wazanzibari, mafuta yatakayopatikana huku ni ya Wazanzibari, wala msidanganywe na kitu chochote. Sisi tulipata dhahabu kule, ninyi mafuta yatakayopatikana huku na gesi ni za Wazanzibari, na ndiyo maana mnahitaji mtu makini kama Hussein Mwinyi, ili rasilimali hii itakayokuja kupatikana iwe kwa faida ya Wazanzibari. Sisi kule bara tuliliwa dhahabu kweli kweli, tulichezewa kweli kwenye dhahabu, zikawa zinachimbwa tu zinapelekwa, mpaka tulipokuja kubadilisha sheria ya madini na kuyafanya madini ya dhahabu na nini yawe mali ya Watanzania. Huku mnahitaji mtu makini, na kwa hili mimi namwamini Hussein Mwinyi. Kama amekaa wizara ya ulinzi na mamizinga na mavifaru na mabomu hakubadilika, leo aje abadilike kwa mafuta yatakayopatikana hapa? Atayasimamia kwa masilahi ya Wazanzibari. Zanzibar oye! Zanzibar oye! Lakini huyu pia atasimamia masilahi ya Zanzibari kwa sababu hapendi rushwa, hapendi uzembe, hapendi dhuluma kwa wananchi wa kawaida. Nafahamu pia Dr. Mwinyi Hussein hapendi mambo ya wizi, ndiyo maana alipewa wizara ya ulinzi, wizara inayolinda rasilimali za taifa hili. Katika kipindi chake chote Mwinyi amekuwa mwadilifu sana. Mwinyi oye! Labda niwaulize jamani, wangapi watampa Mwinyi na wangapi watanipa na mimi kura Magufuli? Magufuli oye! Mwinyi oye! Wangapi watawapa wabunge na wawakilishi? Wangapi watawapa madiwani wetu? CCM oye! Ndugu zangu, swala la muungano limezungumzwa sana kwenye ilani ya uchaguzi. Sisi kwenye ilani yetu ina kurasa 303. Sura ya kwanza imezungumzia swala la muungano na kudumisha mapinduzi matukufu. Sura ya 8 nayo imefanya hivyo hivyo, na sura ya 9. Hii maana yake sisi tulioyapanga katika muungano, tumepanga kujenga nchi yenye kufata yaliyomo kwenye ilani ya uchaguzi, lakini kuwatumikia Watanzania. Napenda pia niahidi, endapo mtamchagua Mwinyi pamoja na wabunge na wawakilishi wa CCM, nitashirikiana naye katika kufanya mapinduzi ya kiuchumi kwa maendeleo ya wananchi wetu, ikiwemo kupambana na umaskini, kuinua maisha ya wananchi na kushughulikia matatizo ya ukosefu wa ajira. Na katika hilo, pande zetu mbili zina maeneo mengi ya kushirikiana, ikiwemo biashara, uchumi wa bahari na rasilimali za majini, blue economy, ambayo Mheshimiwa Mwinyi amekuwa siku zote akifafanua hapa, pamoja na utalii, kilimo, bila kusahau ujenzi wa miundombinu. Kuhusu biashara, natambua kwamba Wazanzibari wengi ni wafanyabiashara na pamekuwepo na baadhi ya vikwazo vidogo vidogo, hivi tutavishughulikia kwa pamoja. Lakini napenda nitoe ahadi kwa wafanyabiashara wote Wazanzibari na Watanzania bara, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wangu na uongozi wa Mheshimiwa Mwinyi tutawabeba. Tutaifanya Zanzibar iwe senta ya biashara, na hasa kwa sababu ya geographical position yake ilivyo. Sisi ni wamoja na lengo letu ni kujenga uchumi wa taifa letu. Kuhusu uchumi wa bahari, waongo bana ni waajabu sana. Mimi nimekuwa waziri wa uvuvi na mifugo kabla sijapelekwa Wizara ya Ujenzi kwa mara ya pili. Hii sheria ya Deep Sea Fishing Authority niliipeleka mimi bungeni na nikafanya makusudi makao makuu ya uvuvi yawe Zanzibar. Sasa kama makao makuu ya uvuvi Tanzania nzima yako Zanzibar, mtu gani anaweza akaja akasema hamtaruhusiwa kuvua? Ni wachonganishi, washindwe na wakalegee kwa uongo wao huo mkubwa. Hili ni taifa moja. Hata meli zinazosajiliwa za uvuvi zinasajiliwa hapa. Walitakiwa hili walalamike wa Tanzania bara. Tumefanya hivyo kwa makusudi, kwa kutambua uchumi wetu na taifa hili ni moja kwa maendeleo ya Watanzania wote. Waongo hawaishi duniani. Unaweza ukawa na mke wako mzuri tu unampenda, akikutana na waongo anaweza hata akahongwa samaki tu akakuacha. Waongo wabaya sana, na waongo wako hivyo hivyo hata kwa wanaume. Una mume wako unamtunza vizuri, unamkanda maji wakati mwafaka, akikutana na mwanamke muongo kule, labda amepaka perfume tu, anakuwa bani. Waongo wabaya. Ati sisemi ukweli wa kina mama, sisemi ukweli mama zangu. Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba wanaume wanapataga waongo? Ati wakina baba, sisemi ukweli? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba wakina mama saa nyingine wanapataga uongo? Wakina mama na wakina baba oye! Hivyo ni nafuu upate muongo mwanamama au mwanababa kuliko kupata muongo mwanasiasa. Madhara yake ni makubwa. Zanzibar oye! Kwa mfano, sekta hii kwa sasa inachangia takriban dola za Marekani trilioni 2.5. Mtu anazungumza ya uongo. Mheshimiwa Mwinyi anaeleza kwamba anataka abadilishe uchumi wa Wazanzibari, wa Unguja na Wapemba kwa kuwaweka pamoja katika kujenga uchumi wao vizuri. Mtu anakuja anawaambia haya hayawezekani. Ndugu zangu, tumepanga katika sekta ya uvuvi kununua meli 8. Meli 4 upande wa Zanzibari na meli 4 upande wa Tanzania bara, ambazo zitahusika katika masuala ya uvuvi. Ndugu zangu, yako mengi ambayo tumeyapanga. Inawezekana kuyazungumza yote ni vigumu kuyamaliza. Yako ambayo yameshaanzwa, Yako mambo ambayo tutaendelea kuyashughulikia, na ndiyo maana tumepanga pia kuupanua uwanja wa ndege wa Pemba, wakati tukiendelea na uwanja huu ambao juzi umefunguliwa na mzee wetu. Haya yote yanapatikana katika ukurasa wa 187 hadi ukurasa wa 271 wa ilani ya uchaguzi. Tumepanga kufanya kazi. Mheshimiwa Mwinyi Hussein alipokuwa hapa ametoa ombi maalum ya mambo ambayo anataka tuyatekeleze, na bahati nzuri yako kwenye ilani ya uchaguzi, na kuahidi mgombea wa CCM wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi, hayo yote uliyoyaomba nitayatekeleza pamoja na wewe katika kuhakikisha anafanikiwa. Unajua Mwinyi uzuri wake pia ni mkali, anafanana fanana kidogo na mimi, na hilo ndio ninampendea. Mimi nataka niwaambie Wazanzibari, hebu mumjaribu hiyo miaka 5, halafu muje muniulize asipofanya haya ninayoyasema kwa miaka 5, na kwa vile mimi nitakuwa bado mwenyekiti wa CCM, kama Mungu anatuweka hai, tutamwambia kaa upumzike, tutafute mwingine. Lakini nina uhakika ninachokisema, siwezi nikazungumza uongo mbele ya umati wa watu hawa. Mwinyi anatosha, anatosha zaidi. Mtayaona mafanikio yake. Wanaompiga vita ni kwa sababu wanawapiga vita ninyi, hawataki maendeleo ya Zanzibar. Mbona waziri ameaminika miaka 20, ninyi miaka 5 urais hapa Zanzibar mnamkatalia? Ameweza kusimamia haya yote, watu milioni 60. Leo ashindwe kusimamia nchi yenye watu kati ya milioni 1.5 milioni 2. Mpeni Mwinyi. Ukitaka utamu wa sukari uonje. Mpeni Mwinyi. Lakini kitu kikubwa kingine ambacho tunakihitaji katika taifa letu ni amani na usalama. Bila amani, ndugu zangu, hata biashara huwezi ukafanya. Bila amani huwezi ukaendesha hata bodaboda au bajaji. Bila amani huwezi hata ukaoa au ukaolewa. Bila amani huwezi ukaenda hata msikitini au kanisani. Bila amani huwezi hata ukaenda ukavua samaki. Tunahitaji amani. Hussein Mwinyi tumeshampima kwamba ana uwezo mkubwa wa kutunza amani, na ndiyo maana amesimamia vyombo vya ulinzi na usalama kwa miaka 11. Mpeni Hussein Mwinyi. Ndugu zangu, uchaguzi huu ni muhimu sana. Ni uchaguzi wa kuamua ama kuendelee na muungano wetu ama tusiendelee nao. Ni uchaguzi wa kuamua kuwachagua viongozi wenye kujua mahitaji ya sasa ya Zanzibar ama kuwachagua watu wenye uchu wa madaraka na wenye kuhitaji kupeperusha bendera kwa maslahi yao binafsi. Zaidi ya hapo, uchaguzi huu utaamua kuchagua watu wenye nia ya kweli ya kutetea maslahi ya taifa letu, ikiwemo kutetea wananchi wanyonge na kulinda mali asili zetu, ama kuchagua vibaraka ambao wanawania uongozi kwa ajili ya kutetea maslahi ya watu wengine.
Kwa hiyo uchaguzi ni wenu. Hata hivyo, napenda niwahakikishie wananchi wa Zanzibar, kama mnataka kudumisha amani, kulinda muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar, kama mnataka kupata viongozi walio tayari kujitoa muhanga ili kulinda uhuru wa nchi, kama mnataka viongozi watakaosimamia ulinzi na rasilimali za mali zetu, kutetea masilahi ya wananchi wanyonge na kuleta maendeleo ya kweli kwa nchi yetu, na wasihi sana, chagueni wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Jana nilienda hospitali Mnazi Mmoja, nilishangaa kuona mzee wa umri wa miaka 63 akitoka msikitini kuswali, kumuomba Mungu na kumuomba Mola wake, anakimbiliwa na mtu wa chama fulani akamkata panga ya shingo. Nimetoka Njombe, nimemkuta kijana aliyekuwa chuo kikuu, kijana mdogo aliyekuwa kiongozi wa vijana wa CCM, alitekwa na kwenda kuuawa kikatili na chama fulani. Nimeenda Tunduma, nimekuta kijana mwenye watoto watatu akavamiwa, akapondwa, akapigwa pigwa kichwa kikawa kama chapati na chama fulani, na kesi zote hizo ziko mahakamani. Hizo ni dalili mbaya za vyama hivi ambavyo havijali maslahi ya watu wanyonge. Njia pekee ya kufanya, ndugu zangu wa Zanzibari, ni kuchagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaotetea imani ya kweli, wanaomtanguliza Mungu katika kazi zao, lakini chama kinachojali maslahi ya wanyonge. Nitafurahi sana siku ya tarehe 28 tutakapokuwa tunahesabu kura, kura nyingi nipewe mimi John Pombe Joseph Magufuli, na kura nyingi apewe Dr. Hussein Mwinyi, kura nyingi wapewe wabunge wa CCM, kura nyingi wapewe wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi, na kura nyingi wapewe madiwani wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka Zanzibar tuipeleke mbele katika maendeleo ya kweli, tukiondoa kero, tukiweka mshikamano, nikishirikiana na huyu Dr. Hussein Mwinyi.